Ya dini ya Kiislamu wanaabudu, yani wanaabudu pia majini.
Ndio alianza kuniita kwamba huyu jamaa ana maneno kama ni upanga wa radi, na hapo ndio likatengenezwa jina la upanga wa radi. Kaibuka Mkristo akaja na kipande cha mnofu wa nguruwe akatuletea kwa mada hii, mwe mnakataa kimi nitaila tena, akaitafuna mbichi.
Mbichi kabisa.
Mbele.
Ya, tunatokezea tena kama hivi wapenzi wetu wa wafuatiliaji waaminifu wa chaneli yetu ya EG1 TV popote pale mlipo, kama kawaida ni siku nyingi sana hatujatokea tena kwa habari nyipya za kukuburudisha, za kukufurahisha kama ilivyokuwa kawaida yetu. Leo tumeamua tena kutembelea anga zingine za kuletea habari ambayo ni kipindi cha mahojiano pamoja na moja kati ya nguli ya walimu wa Kiislamu ambaye anaita kwa jina la Upanga wa Radi. Najua wengi wanamfahamia kwa uchache tu, lakini leo takusogezea habari zake kwa urefu ama kwa zaidi upate kumjua ni nani. Na tuko hapa kama unavyoona, kama unafuatilia habari zetu, tembelea chaneli zetu zote popote pale ulipo. Kwa njia ya YouTube nenda kaandika EG1 TV utapata burudani zetu kila siku. Hapo kuna mafundisho, pia kuna moja kati ya mahojiano ama ma interview na baadhi ya walimu maarufu kwa namna fulani. Na pia kwa TikTok andika tu EG1 TV utapata habari zetu hapo. Kwa Facebook pia nenda kaandika Apotre Egide Bukavu, kuna pia habari zetu na popote pale ulipo, na moja kwa moja tunakuletea hizi habari. Habari zako mwalimu?
Salama, namshukuru Mungu.
Na ni kwema.
Asante sana.
Na tunashukuru kwa kupewa hii nafasi kwa siku ya leo, ambao ni nafasi jipya kwa upande wangu. Ilipata muda mwingi sana tulitamani kuzungumza na wewe, lakini wenda mazingira haikukubaliana sababu ya mitoko yako na kadhalika. Kwanza unasemaje kwa ujio wangu?
Nashukuru sana, niseme karibu na ujisikie huru kwa sababu sisi sote ni binadamu katika Adam, tena ndugu katika Adam. Licha tunatofautiana kwenye imani, lakini tunaamini kwamba yule Mungu tunayemwamini aliumba mbingu na dunia ndiye ambaye mnajua kwamba na nyinyi Mungu kaumba mbingu na dunia. Nasema tena karibu katika habari zako.
Ya, asante, nashukuru sana kwa hizo karibu za kipekee. Na tuko hapa kwa ajili ya kusogezea watu ambao wanatufuata popote pale katika dunia habari zako wapate kujua pia zaidi. Mimi mwenyewe nakujua kama mwalimu ama Upanga wa Radi. Ile jina ni vipi? Ni lako la kujipea mwenyewe la wazazi yako ama lilikuwaje mpaka ukakubali kuitwa Upanga wa Radi?
Naam, nashukuru sana katika swali hilo la kufahamu Upanga wa Radi kwamba ni jina langu la kuzaliwa au ni jina la kupanga.
Yeah.
Mimi kwa majina naitwa Ishaq ibn Toha Mustafa Muhima Muhabura almaarufu Upanga wa Radi. Lakini jina hili Upanga wa Radi nimelipata kwenye kongamano katika maeneo ya nilikuwa inaitwa maeneo ya Nord Kivu, kwa sababu moja panaitwa Kanyabayonga. Tulikuwa tumeandaa muhadhara, walikuwepo wachungaji zaidi ya 12. Alafu tukawa tumefanya mjadala. Wakati huo nilikuwa na umri mdogo sana. Kwa hiyo nilipokuwa nikijadiliana nao, basi hao hao ndio walianza kuniita kwamba huyu jamaa ana maneno kama ni upanga wa radi, na hapo ndio likatengenezwa jina la Upanga wa Radi. Kwa ushahidi ilikuwa walitoa andiko la Zakaria 12:7 ndio andiko lilitolewa kwa ajili ya kunipa jina hilo.
Yaani ulilipata katika kazi.
Naam.
Ulikuwa mbele ya zaidi ya wachungaji 12.
Ndio.
Yaani ni jina ambalo linatokana na kazi ambayo unaifanya.
Ndio, ni jina ambalo linatokana na kazi ninayoifanya mimi.
Najua inawezekana, ila uliona kuwa pia hilo jina linafaa kwa kulitumia.
Naam, mimi nimeona binafsi linafaa kwa sababu niliona kwamba upanga kazi yake ni kukata majani na radi kazi yake ni kuchoma. Kwa hiyo nikaona kwamba nitumie nafasi ya kukata madhambi ya Wakristo na kuweza kuyachoma kwa moto wa radi.
Yaani ukaona pia linaendana na kazi yako.
Ndio sana kabisa.
Kwa hiyo unachoma na kukata.
Na
Kwa nini Wakristo unasema kuwa wana madhambi? Sababu unasema vizuri ya kuwa uliona ni jina ambalo linafaa kwa kulitumia, sababu upanga ni wa kukata majani, pia ni moto ya kuunguza madhambi ya Wakristo. Na kipi kinafanya waamini kuwa Wakristo wana dhambi kwanza?
Naam, kwa sababu nilisoma andiko limoja katika Ufunuo 2:16 ambayo inasema tubu na usipotubu naja kwako upesi, nami nitafanya vita juu ya huo upanga wa kinywa changu. Hayo ndiyo roho ambayo ayambia makanisa. Na tunaamini kwamba makanisa inamilikiwa na Wakristo. Na huko andiko inasema kwamba watubu, na kila anaambiwa watubu maana yake ana dhambi. Sasa ndio maana nikajua kwamba maana yake Wakristo wameambiwa kwamba watubu kwa sababu wana madhambi, na sijapata andiko wapi Wakristo wanatubu. Labda mchungaji atakuwa amenisikiliza atanipa andiko Mkristo ametubu.
Yaani hiyo ufunuo ndio inakupatia nguvu ya kutumia hiyo neno ya kusema kuwa Wakristo wana dhambi.
Naam.
Na kwenye mimi binafsi hapa mimi ni Mkristo, yaani naamini Kristo.
Na kitu ambacho nakijua katika Ukristo huwa mtu akitembea ndani ya maagizo ya Mungu, huyo anakuwa anasimama katika haki ndani ya Ukristo. Lakini pia inawezekana mtu waasi japokuwa alimfuata Kristo. Sasa kwa nini sio unazungumzia wale Wakristo ambao wamemuasi Kristo, lakini umechukua Wakristo wote kwa ujumla?
Kwa sababu mimi naamini kwamba Wakristo wote duniani wanaamini kwamba Yesu ndio njia na kweli na uzima, na mtu haezi kafika kwa Mungu isipokuwa kwanza anapita kwa Yesu. Kwa hiyo ikiwa tunataka tufike kwa Mungu tupite kwa Yesu, lazima tunaangalia mafundisho yake. Kama katika mafundisho ya Yesu kuna sehemu ambako Yesu alisema kwamba atakayeniamini mimi Yesu aitwe Mkristo, maana nitasema kwamba kuko Wakristo wa kweli. Na kama itakuwa Yesu hakuwahi kufundisha hilo, nitakuwa na mashaka kwa mtu anayeitwa Mkristo, kwa sababu katika Mathayo 24:4-5 Yesu asema kwamba jihadharini, kwa sababu kuna wengi watakuja kwa jina langu na wakisema kwamba mimi ni Kristo. Kwa hiyo mimi nahofia mtu kuitwa Mkristo ikuwe ni yule utabiri Yesu alitoa kwamba kuna watu watakuja katika jina langu. Na lingine mfano umesema kwamba wewe umesimama katika Kristo, ndio maana labda unaitwa Mkristo. Ushawahi kusimama ndani ya gari?
Ndio, nishawahi.
Ushawahi kuitwa mgari?
Mgari kivipi? Unajua habari za kuitwa mimi Mkristo na unahofia kulingana na kile kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 14 na kushuka hapo, kwa habari za Makristo wengi kutokea. Na tukiitwa Wakristo kwanza, yani ni watu ambao wanamfuata Kristo. Yani sisi ni watu wake, tunakwenda kwa hilo jina lake. Sasa yani hiyo sikupe shida sana.
Basi hiyo mimi hainipi shida, lakini inabidi wewe mtangazaji, mpasha habari, siku moja una habari ya watu useme hiyo tafsiri unaoisema wewe uliipata kwa misingi ya maandiko gani? Kwa sababu tunajua kwamba katika Biblia hiyo ya Catholic inaelezea chanzo cha watu kuitwa Wakristo kwamba ni jina lilopangwa na wapagani. Kwa siamini kama na wewe unaweza kukubali kupangwa jina na mpagani ukalibeba kwamba ndio nani sifa yako wakati wapagani wamekupanga, lakini naamini kwamba lazima utafute jina kwa Yesu.
Lazima nitafute jina kwa Yesu.
Naam.
Ila basi maandiko yamenipatia nguvu kusema ya kwamba tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kuitimiza imani yetu. Na hiyo imani ambayo tumeifuata ni hiyo ambayo Kristo ameanza. Sasa mimi upande wangu kuitwa Mkristo sioni shaka, ila hatuko huko basi mwalimu. Tunakwenda kwa kipindi cha kufuata. Tunataka kujua Upanga wa Radi ni nani? Yani tunajua tu ni Upanga wa Radi. Yani ni nani? Upanga wa Radi ni nani?
Naam, kwanza ni waambie watazamaji wetu ambao watatufuata katika channel yetu ambayo unakwenda kuturushia kwayo, ni wafahamishe kwamba mimi Upanga wa Radi, kuna watu wanasikiaga jina la Upanga wa Radi nafikiria labda ni mzee mmoja hivi bonge la mtu. Ni mtu wa kawaida, ni kijana wenu muhadhiri. Yani mimi ni muhadhiri, nimeanza kuhubiri toka na miaka 12 na nimeanza kuhubiri mnamo mwaka wa 2003, yani 2003 kwa wenye kusoma lugha ya Kifaransa. Yani ukipeleka miaka 12 kuanzia 2003 mpaka leo utakuwa umepata hesabu ya miaka ambayo nimefanya kwenye kazi hii, zaidi ya miaka 20 ambayo nitakuwa nimefanya katika kazi hii ya mihadhara. Na hapo ndio ikasema kwamba imetokea jina la Upanga wa Radi kutokana na vile nilivyowasaga mapasta kwenye mkutano, ndio nikapewa jina hili la Upanga wa Radi. Kwa hiyo niseme kwa ufupi, Upanga wa Radi ni mhadhiri ambaye anabobea kwenye Qur'ani na Biblia, na niko vizuri kwenye Biblia, niko vizuri kwenye Qur'ani, sina shaka na sina hofu ya mjadala na mtu wa aina yoyote ile.
Yaani wewe umesimama kidedea katika hiyo kazi ya waziri. Na kwa nini hujaweka shehe? Yaani unaweza kuwa mwaziri na haupo shehe?
Naam, kwa sababu shekhe ina sifa mbili katika Uislamu. Na shekhe kilugha manake ni mtu ambaye ni responsable, mzee, mtu ambaye ameinukia, hata babu yako tunaweza tukamwita shekhe, lakini kwa maana ya kwamba ni mzee. Na kuna shekhe ambayo ina maana ya alim, ambaye amesoma dini, akahifadhi Qur'ani, akahifadhi hadithi, akahifadhi fiqh, akahifadhi jueni, yani yule yuko na kipengele chake chenye amebezi sana kwenye Qur'ani na akaisomea taaluma yote ya Qur'ani au ya Uislamu. Huyo ndo anaitwa shekhe. Kwa hiyo mimi kwa ngambo ya Uislamu sijaitwa shekhe, lakini kuna baadhi watu wananiita shekhe, naona kwamba ni katika njia tu ya kunisifia labda umaarufu wa kufanya kazi hiyo ya da'wa, lakini katika elimu ya Uislamu sistahili kuitwa shekhe, bado mimi ni mwanafunzi, kwa sababu nakuja chini ya mashekhe, nasoma hoja ndio nakwenda kuitangaza kwenye mihadhara. Kwa hiyo mimi ni mwanafunzi katika Uislamu.
Yani wewe sio shehe, vimeeleza hapo. Yani hapo mimi pia umenikosoa kwa mara moja. Sababu mimi mwenyewe nakufahamia vizuri kwa kiasi. Mimi mwenyewe kibinafsi najua kuwa wewe ni shehe. Pamoja na kuwa unafanya kazi ya waziri, lakini kumbe wewe sio shehe. Na shehe kwanza, labda kwetu sisi wa Kristo tunapata tabu sana kwa baadhi ya neno ambazo zinatumika katika Uislamu. Sasa shehe maana yake nini? Kwa kutufafanulia zaidi sisi Waswahili zaidi ambao hatuelewi zaidi katika maneno ya Kiarabu.
Naam, nimesema kwamba shekhe ina maana mbili katika lugha ya Kiarabu. Shekhe cha kwanza ni manake mzee, au tunaweza kusema nani, sinonim yake ni jaddun. Jaddun yani babu au mzee, na hiyo hiyo inafasiriwa namna ya shekhe katika lugha ya Kiswahili. Maana kila mzee yote yule mwenye mvi yake ambaye ameshainukia zaidi ya miaka 45, kwenye tunaanza kuhesabia uzee unaanzia yule, kila mtu yote anaitwa shekhe. Sasa kuna mtu anaweza kuwa na umri wangu kama mimi, hakusoma na si mzee, lakini akaitwa shekhe, kama vile unavyoniita kuwa shekhe. Ni moja katika heshima, kama unaweza ukanikutana njiani ukaniita ah, mzee ni aje. Si kwamba umenipa mvi, lakini unatumia neno ya heshima kaniambia mzee ni aje. Kwa hiyo ndio katika hiyo maana. Lakini shekhe kiilmu kisharia ni yule ambaye amesomea dini ya Uislamu, amehifadhi Qur'ani, amehifadhi hadithi na fakulti mbalimbali, huyo ndo ana haki ya kuitwa shekhe katika Uislamu.
Ya, yani nimeelewa sehemu fulani, ila nina swali moja ambalo linanipa shida na nimejifunza chochote ama kujiuliza, ningetaka unipatie mwangaza zaidi. Yani kitokea mimi kibinafsi hapa katika dini ya Uislamu nimeamua kufanya hizo fakulte zote kujifunza baadhi ya mahatua ndani ya Qur'an za kufanya niitwe kwa jina la Sheikh, japokuwa umri wangu ni mdogo. Yani hilo jambo haliwezi kutokea?
Linaweza likatokea kama umesoma uko mdogo, umri hujawa mzee, lakini ukasoma. Ndio tukasema kwamba shekhe maana yake kisharia ni alim, maana yake mwenyewe alisoma. Yani hailishi miaka, hata ungekuwa na miaka 5, kama una uwezekano wa kuhifadhi vitabu vya Mungu, una haki ya kuitwa shekhe ikiwa tu wewe umehifadhi.
Ya, hapo nimeelewa. Sasa tungetaka kujua historia yako kidogo, labda wewe ni mzaliwa wa wapi, ili tuone katika habari za msingi, mzaliwa wa wapi? Yani kifupi tu, kwa ufupi.
Naam, mimi asili ni mzaliwa wa Kongo, yani katika mji wa Goma. Nimezaliwa hapo, ndo kwenye nimeishi. Naam, kwa ufupi mimi nimezaliwa katika nchi ya Kongo, mimi ni Mkongomani, lakini maeneo ya Goma. Hapo ndiko nimezaliwa, wazazi wangu wote walikuwepo hapo hapo na nimekuwa umri wangu wote nimepitia huko huko, lakini nimekuja Bukavu kwa ajili ya hii kazi ya dawa ya kumtangaza Mungu na Mtume, na leo nakuwa takribani miaka 10 niko katika mji huu wa Bukavu. Yani nimeingia hapa mnamo mwaka wa 2015 mwishoni, na nikipeleka hivi yake mwisho wa huu mwaka wa mwezi wa mwisho wa mwaka huu nitakuwa nimefanya miaka 10 hapa.
Ah, ise ni miaka nyingi sana, ila tumepata habari kuwa wewe ni Mkongomani tu na ni mzaliwa wa Goma ndani ya nchi ya DRC Congo. Na katika hii parcours yako ya kumtumikia Allah, kwa usemi wenu nini Waislamu, uliwahi kukuwa Mkristo kabla ama ulizaliwa tu katika dini ya Kiislamu na ukalelewa katika malezi ya viongozi wa Kiislamu?
Ah, kwa ukweli mimi sijapata mkosi wa kuzaliwa Mkristo.
Kwa hiyo ni mkosi.
Kwangu nasema ni mkosi kwa sababu nimekuta babangu na mamangu wote ni Waislamu na nimekuzwa nao wakinihamasisha sana kusoma dini hii ya Uislamu. Tulianza madrasa nyumbani, mzee alikuwa tuletea walimu pale kutufundisha alifu, kutufundisha baadhi ya sura, fiqhi na mambo mengine kadhalika. Baada ya hapo nilipofika miaka 11 ndo nikaanza fanya sasa utaratibu wa kuweza kuwalingania watu, nikapata walimu ambao nimesoma kwao. Mmoja wa kwanza alikuwa anaitwa Alkatanti Ibn Jaafari, anaishi Goma kwa leo, yuko Goma, na huyu ndo alikuwa mwalimu wangu wa kwanza kabisa kuanza kunidarasisha mihadhara. Nimesoma kwake kiasi cha miaka 2, alafu nikaja nikakutana tena na Sheikh wangu Ustaz Kisidi, akanikuza naye vile vile, akanipa hoja tofauti, na mpaka jinsi naenda nikaanza kufanya research mpaka nimefikia katika huu mji wa Bukavu nikiwa na ile taaluma ya mihadhara. Kwa hiyo mimi sikuzaliwa Mkristo, nimezaliwa Muislamu kwa baba na mama.
Ya, na unasema kuwa hiyo ni mkosi kwako na haikuwahi kutokea. Sasa pengine upande wangu mimi nimejiswali kidogo. Unajua upande wetu sisi wa Kristo kutokea saa hizi inakuwa mwaziri wa kukuwa na ujasiri wa kutetea Ukristo popote pale katika mazingira, haijalishi mazingira gani. Cha kwanza nastahili kuwa ni mtu ambaye nilikuwa nakusanyika kwa usemi wetu sisi. Nikafunzwa ndani ya kusanyiko, ila neema ya Mungu katumika ndani yangu, nikaelewa tofauti na wengine na nikapewa tofauti wa kuniachanisha mimi na wao, ambao ni ujasiri wa kusimama na kutetea ile yenye niliamini. Lakini upande wenu umesema kwamba Ulifanya yani ulisoma na nikitafakari vizuri, yani itakuwa ilikuwa ni nje ya kufanya ibada ya kawaida sawa sana na wengine. Sasa kwa nini nyinyi iwe mpaka usome tu ndio upate elimu fulani, lakini hauwezi kuipata ndani ya ibada za kawaida sawa sawa na wengine?
Naam, kwa sababu kusoma vitabu vyote vinakubaliana watu kusoma dini ya Mungu, maneno ya Mungu. Tusidanganyane kwamba mimi naweza nikasoma aya 5 za Biblia alafu ukaamka kwa tafakari yako kwamba ulielewa Biblia zaidi ya yule aliyesoma. Kama ni hivyo, tusingehamasisha watoto wetu kwenda shule, kwa sababu kinachosaidia katika elimu kwanza ni kusoma, na hauwezi ukatangaza kitu kwamba eti Mungu alinitokea. Na hizi ni itikadi ambazo baadhi ya watu wote wanakuwaga nazo kwamba hauwezi ukaelewa Biblia mpaka uwe na Roho Mtakatifu. Hiyo ni slogan ambao watu wengi wachungaji huwa wanatumikisha, lakini ukisoma katika vitabu vya Biblia, mfano katika kitabu cha Matendo ya Mitume 18:24, sasa kuna bwana mmoja ambaye alikuwa ni hodari kwa sababu alikuwa anajua maandiko, alikuwa ni mtu wa elimu kwa sababu alikuwa anayajua maandiko. Na Yesu katika Mathayo 22:29 anasema kwamba mwapotea kwa sababu hamuyajui maandiko wala uwezo wa Mungu. Yaani kuna kujua maandiko na kuna uwezo wa Mungu. Kwanza uyajue ile maandiko kisha uwe na uwezo wa Mungu. Ndio nasi katika Uislamu tunasema kwamba kujaliwa elimu kisha ukajaliwa na hikma ya kufafanua ile elimu uliyoisomea. Maana ni vitu vile hawezi kuwa na hikma ya elimu ambayo kusomea. Lakini kwanza uwe na ile elimu kisha uombe Mungu akupe hikma ya kufafanua kile ulichokisoma. Na ndio maana ukakutana leo katika jamii yetu hasa katika Afrika kuna wengi tumesoma lakini tukategemea kwamba masomo ndio inampa mtu maisha. Tukasahau kwamba kuna ufahamu ambao Mungu anampa mtu. Kwa unaweza ukasoma ukapata madigrii, lisansi, lakini ukabaki unafagia barabara, kwani kwa sababu ulisoma ukasoma lakini ufahamu ukuupata. Na sisi tunachokiomba kwa Mungu atupe ufahamu ya kujua ile elimu yake. Ndio maana tunasoma kwa kutegemea fahamu ya Mungu.
Lakini sasa mimi nikikaa hapo na nitafakari na kupima mambo mawili kati ya upande wa Kristo na Uislamu, nakuta kumbe wa Kristo wana advantage upande wenu kuliko ninyi. Sababu gani? Sisi ili uwe na elimu ya kimungu ya kutetea Kristo popote pale katika dunia, hatufanyi shule zaidi ya kuna wale wa Kristo wamejiingiza kwa siri na kupatia Ukristo sifa mbaya, wanakwenda kufanya mateolojia na kadhalika. Ila sisi kwa kuelimishwa tu na mafundisho ya kila siku na Mungu pia anatutumia kadiri ya uwezo wake. Nakuta mtu mmoja anakuwa na ujasiri, yani ameelewa zaidi ya wengine, ametumiwa na Mungu zaidi ya wengine, tofauti na ninyi Waislamu.
Kuna kitu unajivuruga kwenye Kiswahili, labda hujaelewa unachokisema. Wewe mnakaa kwenye mkutano lakini mnaelimishwa nyote kwa pamoja.
sote kwa pamoja,
Ikatokea mle ndani ukainuka ukawa hodari kuliko watu wengine, ukawa na fahamu ya kuweza kufikisha kile kitu. Kwanza unasikia ulichokifanya, ulikuwa unasoma na wengine. Maanake na sisi sio kwamba kila aliyekwenda kusoma ndio alikuwa mhadhiri au ndio anakuwa shekhe. Yaani kuwa kusoma ni fani nyingine na kuwa mwalimu ni fani nyingine. Kuna watu wanasoma lakini wanaishia barabarani. Na kuna wengine wanasoma masomo madogo lakini wakapanua ile elimu yao ndogo. Kwa sababu nini? Mungu amewapa fahamu. Kwa lakini kinachoanza mwanzoni ni kusoma. Kama vile mnakaa katika kundi akaja mtu akawasomesha. Lakini sio wewe unaamka asubuhi ukasema nimeota Roho Mtakatifu amenitokea. Hujakaa kwenye kikao cha mchungaji, hujamsikia anaongea chochote, wewe ukainuka kwamba Roho Mtakatifu amenitokea mimi nitakuwa na mimi mchungaji. Utawapoteza watu. Ndio maana Yesu amesema katika Marko 1:15. Tubuni kila mmoja na kuiamini Injili. Utaaminije Injili na hujaisomeshwa? Hauijua, unaiota Injili? Au umeenda unaisikiliza Injili wanaisoma ndio sasa hii ndio nitaamini. Nadhani ndio kwa ufupi.
Yani hapo nimeelewa, sababu hata pia maandiko yanatuambia sisi wa Kristo na huwezi kumhubiri mtu pasina mtu kabla kukufundisha kabla. Yani kama utafundisha sababu umefundishwa na mwingine mtu.
Na nisisahau kuna andiko limoja katika Matendo nadhani 17:11 sema kwamba watu hao walikuwa waungwana kuliko wale wa Tesaloniki. Kwa sababu walichunguza maandiko kila siku waone kama ndivyo yalivyo. Maana hawa walikuwa ni waungwana, yani wazuri kwa sababu walikuwa wanachunguza maandiko. Kwa hiyo maana ni kusema kwamba kupata elimu iko katika maandiko. Kisha ile maandiko unaomba sa Mungu akupe ufahamu wake. Maana ni mfano hapa naweza nikasema neno paka. Kila nikisema paka wewe unaweza kuwa na vyako unavyoelewa. Mimi nikisema paka unaelewa nini?
Mimi kwa haraka haraka naelewa paka maana yake pusi.
Oh, mimi nikisema paka yani pentire.
Yani yoka pentire.
Maana ndio mimi nakusudia. Maana ndio sasa unakutana sasa ndio tunaomba sasa ufahamu kwa sababu kuna maneno tunayoyasoma lakini yako na maana tofauti.
Sasa ile kuelewa maana hiki kitu ndio tunaomba ile fahamu ya Mungu atusaidie tufahamu kile kitu na maana yake. Kwanza tumekisoma, alafu Mungu atupe ufahamu wa kile kitu.
Yeah. Yani tunapita hapo. Tuingie katika hizo habari zako za uwaziri.
Naam.
Najua ni kazi ambayo wewe kama mwaziri ukisimama, yani una jukumu kwanza la kutetea kile ulichokiamini, hajalishi ni front ya aina gani, hajalishi ni mtu wa imani gani, ni mtu gani. Ikitokea tu umepata hiyo nafasi, yani uko na utayari wa kutetea kile ulichokiamini. Na ndani ya hii kazi ya uwaziri ushawahi fanya kazi katika hali za tofauti naamini, ila ni shida gani sasa ambazo mnakumbana nazo katika hii kazi za waziri?
Naam, kazi hii ya waziri ina matatizo mengi sana. Kwanza inaomba kuwa na moyo wa subira, na sisi katika Uislamu tunaambia katika kufanya da'wa wasabru ala al-adha fihi, yani kuwa na subira au kuwa na uvumilivu katika mauzi yatakayokukuta. Yani tunaelewa kwamba katika kufikisha kuna mauzi. Kuna mtu utamfikishia lakini akili yake haiko sawa. Kuna mtu unataka kumweleza lakini hana akili ya kile kinye uko unamuelezea. Yani kisema mtu aishie kuwa sawa, maana yake ni mtu anaweza kuwa labda amelewa au amevuta bangi, lakini mnakutana naye kwenye mjadala ghafla tu anakutokea. Anaweza, kuna siku moja nimeenda fanya muhadhara hapa sehemu inaitwa Birava. Tunazungumzia mtu kwamba nguruwe ni haramu kwa mujibu wa Biblia. Tukatoa Walawi 11:7 na nguruwe kwa sababu anazo kwatu ni mwenye miguu iliyopasuka kati, yeye achewe msile nyama yao wala msiguse mizoga yao, hao ni najisi kwenu. Akaibuka Mkristo akaja na kipande cha mnofu wa nguruwe. Akatuletea kwa mada hii, mwe mnakataa kimi nitaila tena, akaitafuna mbichi.
Mbichi kabisa.
Mbele zetu pale tunaangalia kusema haya yote ndio matokeo haya. Na la pili, kuna maeneo tunakwenda kufanya mihadhara tunakutana hakuna Waislamu. Ni kijiji kinawajaa tu ni Wakristo wenyewe.
Wakristo tu.
Tu peke yake, hakuna msikiti na hakuna Waislamu. Kama vile nimekwenda sehemu inaitwa Rubanga. Wenye kufuata documentary yangu wanaweza kaangalia sehemu tumekwenda kufanya mhadhara Rubanga. Kwa hiyo tumelelewa, tumelala kwa Mkristo wiki mbili. Na ndio maana nikwambia wakati nimeanza introduction yetu nikasema kwamba sisi wote Waislamu na Wakristo tuko ndugu katika Adam. Licha imani inatofautiana, sio sababu ya kujengeana uadui. Yule Mkristo ndo alitupokea. Tumefanya muhadhara, tumekuja na gari tukaweka vyombo pale barabarani, tunaanza muhadhara saa 7 mpaka saa 12. Tunajiuliza tunaenda lala wapi sasa? Akaja mtu mmoja akatuambia, jamani, mbona kama vile ni wageni, mlifikia wapi? Kaambia hakuna tulifikia. Mtalala wapi? Hatujui mpaka sasa hivi. Kwa sababu si kwangu tunakaa nyumba hapa pembeni, lakini hapa ngambo tunafuga nguruwe. Sasa mpambane na hali yenu hapo.
Yaani nguruwe na nini ni adui kabisa.
Muislamu na nguruwe ni kama bangi na polisi. Sasa hiyo ikatuletea shida, maana ni moja katika changamoto tunazozipata. Unakwenda sehemu huna ndugu, lakini nabii katika mahubiri yako sasa tumia hekima ili uwe na undugu na watu. Watu wasikuchukie kwa ajili ya maneno ya Mungu, lakini wafanye watu wakupende kwa ajili ya maneno ya Mungu. Licha kwamba watu wote hawatakupenda, lakini jitahidi, na ndio inatakikana kwa mhadhiri kuwa hivyo. Ni moja katika changamoto tunazozipata, usafiri na mambo mengine kadhaa kadhaa ambayo yanatusumbua sana katika kutangaza maneno ya Mungu.
Yani kuna mazingira ambayo mnajikuta mmelazimika tu kuyaishi, yani kukubaliana nayo.
Naam.
Sababu ni kazi ndo ambayo mnaifanya.
Ni kweli kabisa.
Na katika hiyo hiyo hali tu ya kukubaliana na changamoto, pia huwa mnakutana pia na faraja katika hizo kazi.
Ni kweli.
Na mfano wa faraja ni gani?
Yani sisi faraja yetu kubwa sana ni kule kumhubiria mtu alafu akauelewa Uislamu. Kwa sababu si katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anatuambia idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, itakapokuja nusra ya Mungu. Hapa tukisema nusra, yani ile faraja tunayoitafuta. Mungu anatunusura, anatupa faraja. Utawaona watu wakiingia katika dini ya Uislamu makundi kwa makundi. Maana hii kwetu ndio inakuwa ni faraja. Kuona tunahubiria watu wanauelewa Uislamu. Hii tu ndio faraja tunayoipata sisi. Yaani tukienda hatutarajii malipo kwa mtu, hatutaki mtu chakula atakachotupa ndio faraja kwetu. Ni kweli huyu anatujenga kwa kutusaidia na chakula tukala tukashiba. Lakini faraja ya hiyo mkutano ya safari yetu ni kumpata mtu atakayeelewa Uislamu akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Ndio faraja yetu kubwa sana.
Yaani hiyo ndio faraja tu, utafuta hizo nafsi zimrudilie Allah.
Ni kweli.
Na ni swali ambalo ndakuuliza upande wako, upande wangu binafsi, unajua ni kipi sahihi?
Lakini kwanza anafanya jitihada ya kusoma maandiko. Kwa sababu yuko na andiko, anajua ukitoa hapa naweza nikakimbilia hapa. Na mkienda na mtu wa hivyo mnakuwa hamtukanane.
Unaambia tu huyu jamaa ni mkorofi kwa sababu ukitoa hili yeye anakimbia kwa hili. Ndacha ile akafasiri andiko lako hapana. Na ndio kingine mimi nimempelea kwamba hatuwezi tukaleta shida na Ndacha, hatuwezi tukafanya fujo na yeye kwa sababu yeye iko na andiko za kukimbilia. Lakini asiyekuwa na maandiko ya kukimbia hawezi akadumu, lazima atakufanzia fujo, na ndio shida. Maana niseme kwa ufupi, elimu ndogo ni sumu katika mikutano.
Na ishawahi tokea hivyo basi. So unakutana watu wakiandaa hiyo kazi ya mijadala, watu wa kundi mbili tofauti. Cha kwanza kuna hiyo mazungumzo ya kwao kibinafsi, kutengeneza usalama kabla kazi yenyewe haijaanza. Sasa kutokea nyuma ya hapo ikabaki wadui kabisa dhidi yenu na wao watu.
Ndio, kuna watu ambayo mpaka leo tufanya nao mjadala. Kuna bosi sitawataja majina kwa sababu ni waseme labda ni watia hewani kwenye mitandao.
No, sio hivyo wewe, yani ongea tu.
Wako wachungaji.
Umemsema Ndacha.
Ah, Ndacha nimemsema kwa sababu ya uzuri.
Yeah, kwa uzuri.
Kumtaja mtu kwa sababu ya ubaya. Kwa hiyo isije kuonekana kama labda mitandao yetu inakuwa ni ya kuwasema watu kwa ubaya. Nimesema Ndacha kwa ile upande wa uzuri wake. Na kama ingetokea kama wachungaji wa hapa nao wako katika ile style hivyo, tungekuwa tunafanya mijadala ya maana. Na ndio maana unakutana leo wachungaji wengi hawako tayari kusema tuitengeneze studio fasi moja tunakaa kwenye hakuna watu wengi. Tuongee si wenyewe. Kama mfano tunaweza tukakualika wewe na hivi kaka, wewe ni mtangazaji wa habari, uwe mwenyekiti, mfano tukutane na mchungaji fulani. Tunakuwa kama ni watu watatu tunangoja tu mtandaoni ndio watu watufuate. Naamini kwamba hakuna mchungaji yuko tayari kufanya hivyo.
Ah, wapo.
Hawako tayari kwa sababu kuna wengi nishaga waomba hicho kitu washakashindikana.
Mfano?
Ah, sitaki niwataje hao.
Sababu mimi kibinafsi
wakisikia video yetu hii watajua kwamba hawa nishaga ongea nao hili. Na mfano wake kuna watu unaoshirikiana nao nishaga waambia juu ya mikutano ya live tukafanya tukatengeneza, sio mpaka kwenda tu barabarani. Wenzetu wameshaendelea kuelimisha watu kupitia njia ya mitandaoni. Na ukiingia nani TikTok, ukiingia Facebook, YouTube utakutana kuna mijadala, mtu anajiunga tu kwenye mtandao wa mwingine ili waelimishe watu. Lakini sasa kuna wachungaji wengi wanafanya mijadala juu ya kusikia kelele za motari. Ndio anaona kama pale ameua. Ukisema hey, Muhammad kafiri, anaona watu wanamshangilia kucha vina akili, anaona kama ameua. Sasa hapa wako wachungaji ambao tulifanya nao mijadala hapa kwenye uwanja wetu wa ESP. Mpaka kuna mtu alitengeneza mtu eti ameritadi ametoka katika Uislamu. Cha ajabu yule jamaa alipokuwa anasema mimi naacha Uislamu, ngoja kwanza niwaage Uislamu wenzangu, akasema Uislamu takbirini, kwa kumaanisha kwamba eti anatusalimia sisi. Ora ile kauli haikuwage Muislamu.
Yani hajanyosha kabisa huo msemo.
Unaona ni kitu kenyewe hapana hata kunyosha, anasema kitu kenyewe hakikuwage Muislamu. Yeye akadhani kwamba anatusalimia ili aonyeshe kama watu
alikuwa ni Muislamu akaamua kuwawacha akamfuata Yesu.
Kumbe sasa amejitukanisha mwenyewe binafsi. Ndio maana tukasema watu kama hao walitufanya sisi kuchukia kufanya nao mihadhara. Kuna mwingine kijana mmoja sitaki nimtaje jina kwa sababu aishanifuata mara safari mara mbili mara tatu. Kwanza alianza fanya muhadhara sehemu za Panzi. Kavuruga muhadhara kwa ukosefu wa adabu na kwenda na mada isiyokuwa ambayo tuliandaa. Akanifuata tena sehemu za Mululu. Tukafanya mjadala lakini kashindikana, nikamwambia wewe marufuku kuona kwenye muhadhara wangu. Na nishakutana naye kwa bahati mbaya mihadhara ambao Wakristo ndio wanaandaa, lakini nawaambiaga huyu jamaa akiwa kwenye muhadhara mimi sitofika. Kuna muhadhara mmoja waliandaa hapa, waliniita, nikamwambia yule jamaa kama yuko msije. Na kweli nikajizuia. Wakristo wengi wakasema oh, Upanga Radi ameokopa nini? Nikamwambia sasa haina shida, kama ni kweli unajua kukopana haina shida, lakini mimi naheshimu utu wangu. Nataka nifanye mjadala na mtu anayejiheshimu, anayejitambua. Na ndo hekima ya mihadhara. Fanya na mtu anayejielewa na anayejua kile anachoongelea. Naam.
Hususan hicho. Yaani ni kusema tu yale mambo yapo.
Ndiyo.
Kisha mkutano watu wanabaki na uadui kabisa.
Yapo.
Hiyo kutojifahamu tu, wanavunjana heshima, wanatoka nje ya mada. Unajua pamoja na yote heshima ni kitu cha kuzingatia sana. Unaweza fanya mjadala na mtu lakini ukimwangalia hata kiumri ni sawa na mzazi wako.
Ndiyo.
Yaani kuna maneno ya kujizuiza kwa kuyatumia. Yaani hizo pia ni moja kati ya machangamoto. Na hapa kwetu na nje ya nchi pia. Ushakawahi fanya mkutano gani ukasema huu ni mjadala mkubwa kuwahi kutokea upande wangu kama vile muwaziri ama katika dini ya Kiislamu ambao ulihudhuria mwenyewe?
Naam, kwa hiyo mihadhara ambayo nimeshafanya ni kwanza nianze kusifu mihadhara yetu ya hapa nchini Kongo. Nimefanya vijiji na miji ya Kongo, so na katika province zetu hizi na sehemu nyingi ambazo nimeshazitembelea kufanya mihadhara. Nimekuwa maeneo ya Kisangani, ndio muhadhara wa kwanza nimeshuhudia muhadhara ambao ulikuwa na umebeba watu wengi sana. Na muhadhara wengine nimefanya sehemu za Kamituga, na hao ni muhadhara ambao ulikuwa haukuwa unapungua chini ya watu 5,000.
Watu 5,000.
Haikuwa inapungua watu 5,000.
Elfu yani 100 mara 10.
Maana 100 au 1,000 mara 5.
mara 10 1,000 mara 5. Ilikuwa ni kwenye uwanja gani?
Tulikuwa tunafanya kwenye uwanja wa serikali pale Kamituga, anaita Kansis.
Ya, nimeona hapo.
Tumefanya mpaka pale mjadala. Yaani watu walikuwa ukiona mtu wa mwisho ni kama vile huko karibu kabisa huko ndio unaona mtu wa mwisho.
Na ilikuwa mkutano ama mjadala tu?
Ilikuwa ni mjadala tulikuwa tunafanya. Na tulikuwa tunafanya na Pastor Ndeze. Nabii mweusi ndio Ndeze, nabii mweusi. Yule haonekani siku sijui iko wapi, maskini ya Mungu. Ndio tufanya naye muhadhara pale na alikuwa ameletwa kama Yesu.
Kama Yesu.
Yesu wa Kongo. Na alikuja amenyakuliwa juu kwenye kiti chake cha fahari. Kwa sababu ilikuwa ni mwanzo tulikuwa tuliupanga vizuri sana. Na zaidi ya hapo nimefanya mihadhara mingine Bujumbura, nimefanya Rwanda, nimefanya Uganda na nimefanya Tanzania, nimefanya takribani mikoa takribani 4 kwa sababu nimetembelea Arusha, nimekuwa Mwanza, nimekuwa Dar es Salaam, nimekuwa Kahama, nimekuwa Tabora. Nimetembea ile maeneo yote na nikafanya mihadhara yenyewe, ni mihadhara ya maana. Muhadhara wangu ulikuwa wenyewe ulikuwa muhadhara mkubwa, ulikuwa tulifanya tariki 1 mwezi wa 6 pamoja na Alhaji Dr. Sule pamoja na Ndacha. Lakini kwa sio tulikuwepo hapo, sitasema kwamba ilikuwa ni muhadhara wa ajabu sana, nikisema kama ni muhadhara wa kawaida kutokana na jinsi tunavyozoea mihadhara jinsi ilivyo. Lakini nashukuru sana Mungu na nimekuwepo Kinshasa, tulifanya mjadala wa kawaida, haukuwa mjadala mkubwa sana. Naam, ndio hayo kwa ufupi.
Umezungumzia huo mjadala, nimekumbuka mwenyewe ndani ya mwaka mmoja tumemaliza, mlikuwepo huko, ulikuwa ni mjadala wa kushirikisha baadhi ya waziri wa mashariki ya Afrika. Yani ulihudhuria pia, niliwafuata live.
Naam.
Na kwa kusema hizo habari tu nimepata pointi fulani kuhusiana na Dr. Sule Ndacha, kwa habari zenye zinaisha hapa nyuma, mitandao ilichafuka sana. Moja, wanasema kuwa ndani ya dini ya Kiislamu wanaabudu, yani wanaabudu pia majini, kuna wale ambao wanashirikiana na majini na kadhalika. Na Dr. Sule tunamjua kama vile mmoja kati ya walimu wakubwa wa Kiislamu, na yeye mwenyewe kama vile Muislamu alisimama kwenye media kwake na akakidhihirisha kuwa mwenyewe pia anamiliki majini na anaweza kuwafunza watu namna ya kumiliki majini na kuyatumia. Lakini baadhi ya hapo kuna mashehe ambao waliinuka dhidi yake, japokuwa wote ni Waislamu. Wakapiga marufuku hicho kitu, kukataa kuwa dini ya Kiislamu, yani wakatetea kuwa haiwezekani. Sasa yani sisi Wakristo sasa ikatupa taharuki, tukakosa mwelekeo. Yani ndani ya Uislamu pia mna makundi makundi, wamoja wanakubali hiki, wengine wanakikataa. Sasa wewe kama vile Upanga venye nakufahamu mimi kibinafsi, hilo jambo unalichukuliaje katika dini ya Kiislamu? Je, majini yanaruhusiwa, yanaabudiwa, yanamilikiwa na Waislamu kiukweli?
Kwanza nitakosoa katika lugha yako ya Kiswahili unaozungumzia kwamba kutokana na ile tatizo lenyewe umekuta labda kwa Dr. Sule na mashehe wengine kulikanusha, kulikrashi kwamba eti kuna makundi. Hapo sio jambo la makundi.
Hilo ni mimi ndio nimejiswali sasa. Nimesema ni mimi mwenyewe sasa.
Kosoe ili kwamba watazamaji wapate picha nzuri. Kuna kitu ambacho dini inafundisha, kisha kuna kuwa maamuzi ya mtu. Ndio maana katika Qur'an si Mwenyezi Mungu anatuambia balil insanu ala nafsihi basira, kila mtu ni shahidi wa nafsi yake. Kisha Mungu anasema kwamba ima kafura ima shakira wa ima kafura. Ni juu yako wewe kumwamini Mungu ukamshukuru Mungu, au ni juu yako wewe kumkufuru Mungu. Yaani Mungu ameshakuonyesha njia, ewa hiki ni hivi na hiki ni hivi. Mfano tukienda katika Ukristo, Ukristo tunakataza zinaa.
Ya, inakataa kabisa.
Lakini hapa kwetu tukaangalia mabaa zimejengwa na kina nani?
Ya, yani ni watu wote tu kiujumla wanachangia.
Niambie, ushaona baa inasimamiwa na Muislamu hapa?
Mwenyewe kwa sio mimi mwenyewe kwa sio mzuriaji wa mabaa. Siwezi, ila naamini kuwa kuna zile zinamilikiwa na wale wengine ni Wakristo.
Lakini nikisema mabaa zote duniani hapa kwa katika nchi ya Kongo, hatujawahi kupata taarifa kwamba kuna Muislamu anayemiliki baa. Na kwa sababu Muislamu anaweza kajenga baa. Lakini nikusema kwamba hivi yule anayejenga baa anajenga kwa misingi ya kuwaruhusu watu wafanye uzinifu. Anaweza akawa ni Mkristo, sio kwamba Ukristo ndio umemwambia aende ajenge baa. Kwa kuna maslahi ya mtu binafsi. Unafanya jambo huko katika kitu na utaangalia kuna mtu anatoa sadaka yake, watu walizini kwenye hoteli yake na akaenda akatoa cha kumi kanisani. Na pasta akakipokea. Sisi hatumlaumu yule mchungaji wala hatulaumu yule kanisa. Tunalaumu ndo huyu mtu anayefanya hicho kitu. Maana sisi Uislamu wakati mtu anapofanya jambo hayangalie jamii yote nzima. Mtu sisi kwa Uislamu, Mkristo akifanya jambo tunamwona yeye kama Mkristo, hatuone kama Ukristo. Sawa, anaweza tuambia no, Papa alifanya jambo fulani, kama vile aliamua kwamba ushoga unaruhusiwa. Tuwalaumu Wakristo kama wamekubaliana ile jambo? Japo ndo kiongozi yule. Maana kuna jambo mtu anaweza akafanya anajifanyia yake binafsi sana akili yake vile anavyojifikiria. Sasa bila kwenda mbali, umetoa jawabu mbili kwamba kuna mashehe ambao wamekanusha kwamba kufanya ibada ya majini ni makosa, ni haramu katika Uislamu. Lakini ukabaki na hoja la Dr. Sule. Labda mimi ningekuuliza kati ya hawa mashehe ambao uliwasikia na Dr. Sule mwenyewe aliyejitetea, katika hawa wengi wewe unaona utamkubali nani?
Cha kwanza mimi unajua ni kufanya tu kutumia akili ya ziada. Dr. Sule anaposimama kutetea, yani kukubali hicho kitu, huwa anatumia pia yani ana nguzo ambazo anaziegamia pia katika maelezo yake, na anapokanushwa na mashehe wenzake, nao wanatumia nguzo zingine kwa kukanusha kile ambacho anakiongea mwenzao. Sasa mimi upande wangu ni kubaki ndani ya confuse tu, yani sina mwelekeo kwa hilo.
Yani ni acha nitoe jibu langu kwa nisikuchokeshe na maswali mengi, ili labda tusiende katika title mbali sana. Ni kwamba kwenye Qur'ani sisi ukisoma sura ya 8 mstari wa 2, Mwenyezi Mungu anasema kwamba Waislamu walioamini kweli kweli ni wale ambao wanapotajwa Mwenyezi Mungu nyoyo zao hujaa hofu na wakamtegemea Mola wao tu, hawana kuabudu mizimu, hawana kuabudu mapango wala majini wala mashetani wala mingineo, wanamtegemea Mola wao tu. Manake ni ajabu kusikia mimi niseme kwamba kufuga jini inaruhusiwa katika Uislamu wakati niko na aya kwenye Qur'an, kwa sababu imani inakuwa na kitabu cha msingi. Na ukisema natangaza imani yangu, natangaza imani kupitia hiki kitabu. Sasa mimi niko na aya ya Qur'an nasema kwamba Mwenyezi Mungu peke yake ndio tumtegemee. Kwa hiyo mimi Muislamu najua kwamba lazima nitegemee aya ya Qur'ani inavyosema kwamba lazima nimtegemee Mwenyezi Mungu. Sasa ikiwa ndapata hoja ya mtu mwingine kwamba lazima nifuge jini, inabidi nimuombe dalili kwamba anipe hiyo dalili ya kusema kwamba tunaruhusiwa kufuga jini. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anatuambia tusifanye unasaba na wale viumbe. Tunaweza tukawa kwenye viumbe tukawa na imani tunayoichangia. Mfano kama vile kuna baadhi ya Wakristo wengi wanatoa aya ya Qur'an kwamba kuna majini waliosilimu. Moja kwa moja anatengeneza undugu, kunaona kama Uislamu anaamiliana na majini. Hapana. Wewe unasema Yesu ni mwana wa Mungu. Mashetani wale waambie Yesu kwamba ni mwana wa Mungu. Mimi sijasema kama imani yako na shetani yuko sawa. Kila mmoja anaamini kivyake kwa sababu ni haki, lazima kuamini kile kitu. Sasa Muislamu anapokuwa anaamini Qur'ani na akamtegemea Mungu, maana yake haizi akawa na kiumbe kingine atategemea zaidi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo niseme kwa mukhtasari, ibada ya kumiliki majini katika Uislamu haipo, kama vile mashekhe walivyosema kwamba haipo, na kuna mtu anaweza kuwa na uwezo wa kumiliki jini, kwa sababu kwanza ni kiumbe kisichoonekana na sijue kinafananaje, maana tunakisema tu kwa kuona kiliandikwa kwenye vitabu, lakini hakina rangi, sijue kina urefu wa aina gani. Labda wewe Mkristo mwenyewe mnatoaga mapepo kanisani, uniambie sasa mmeitoa, unaonaga anakuja anafananaje?
Mambo ambayo haionekani.
Ni hatari. Ndio maana sisi tunaamini kwamba lazima tuishie katika yale ambayo Mungu ametuambia. Na Mwenyezi Mungu katika Qur'ani sura ya 3 yake ya 64 anasema, semeni enyi watu, semeni kuambia watu wa kitabu, njooni katika neno lilokuwa sawa baina yetu na baina yenu, ya kwamba tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote, wala tusiwafanye wengine baadhi yetu kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu au pamoja na Mwenyezi Mungu. Yaani tukisema tusimshirikishe Mwenyezi Mungu, yani tusimchanganye, tusitegemee kiumbe zaidi ya Mungu. Sasa jini ni kiumbe na wale viumbe wameumbwa katika hali yao, hawaonekani kwa macho ya binadamu, kwa wanaishi kivyao. Kwa mimi Muislamu na nitasema kwamba niko katika kauli thabiti kwamba Qur'an imetukataza ushirika na majini.
Yani ikitokea hivyo, yani ni kwa maslahi yake mwenyewe tu anafanya kwake, lakini haishirikishi Uislamu wote. Yani ni hivyo kifupi. Sababu nakumbuka pia katika interview yangu ya mwisho wakati nilikuwa hapo Nairobi Kenya, pia mwalimu Ndacha alithibitisha akaniambia kwamba au majini ni viumbe, lakini ni viumbe ambao kwa kawaida na sisi wanadamu. Yani ili uwasiliane nao unafaa kutoka katika hali ya kawaida. Yani kusema kwamba ni mambo ya uchawi kiufupi, ila katika maneno yako nimenukuu, umeonyesha kuwa Mwenyezi Mungu hakubaliani kabisa shirika na viumbe hao. Na hapo hapo tu mwalimu, sisi Wakristo tunapofanya mijadala kuna wale ambao wanaibuka miongoni mwetu wanapinga kuwa hii sio halali, yani sisi kwa sisi. Na ndio ile ni miongoni mwa sababu ambazo nakutana leo Ukristo ni kama vile sehemu fulani inakosa nguvu ama inazalilika kwenu nyinyi Waislamu, sababu sisi mmeinuka wengi, venye umesema Yesu alitabiri kuhusu habari za Makristo wengi. Wamoja wanakuja wanapindua imani ya Kristo, kuna wengine ni Wakristo lakini wanapratike hiyo mambo ya kiganga ya kiwaguzi na wanajulikana popote pale katika madhehebu yao, lakini ni Wakristo.
Tunakutana baadhi ya watu hao wanafanya Ukristo inakosa sifa, napokuwa miongoni mwa Wakristo mna wale ambao bado wanasimama katika makusudio ya Mungu. Pamoja wanasema kuwa mijadala ni mambo ya kipagani, Mungu haikubali. Sasa katika Uislamu mna misingi ambayo inawaruhusu kusimama na kutetea Uislamu nje ya hadharani na kadhalika, yani kufanya mijadala.
Ndiyo, sisi tuna misingi ambayo inatukubalia kufanya mijadala na wasiokuwa Waislamu. Ukisoma katika Qur'ani 16:125 inasema kwamba waite watu katika njia ya Mola wako na ujadiliane nao kwa namna iliyokuwa bora, sio kwa kuwatukana wao au kutukana dini yao. Kwa namna hiyo, yani kwa namna ya kuwatukana wao, hauwezi kumfuta mtu katika njia ya Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye anayemjua yule aliyepotea na yule aliyeongoka. Na sisi tuna misingi kwamba lazima tujadiliane na watu, kwa sababu vitabu vimeshaandikwa na kila mmoja amedokeza imani yake. Sasa tukiacha hivyo bila kuongea na watu, watu wanaenda wanazidi kupotea. Wewe Mkristo unaweza kawa unajua uko na uhaki, lakini ule uhaki juu unifikie, inabidi ufanye nini? Inabidi utengeneze kikao na mimi uje unihubirie, ukiniweza unanipeleka, mimi nikikuweza nakuleta msikitini.
Yani hilo limeeleweka kabisa. Yani pia mna misingi ambayo inawapatia nguvu ya kufanya ile kazi.
Ndiyo.
Unajua mwenyewe kibinafsi hapa nimefaidia baadhi ya mambo. Yani venye tunajadiliana kuna sehemu ambazo nazifaidia mwenyewe kibinafsi, aidha watu ambao wanatusikiliza. Lakini nina swali mwenyewe mbadala ambalo mengine ni maswali ambayo tunasikia kulingana na misemo ya watu, lakini kumbe tunayaamini sababu hatujapata mtu wa kutuelekeza ambaye anaifahamu kwa urefu. Wamoja wanasema kuwa katika dini ama imani ya Kiislamu, Muislamu yeye ana ruhusa ama ana uwezo ya kuondoa nafsi ya mtu ikitokea tu amekwenda kinyume ama kukufuru Allah ama Mwenyezi Mungu. Je, hiyo inakubalika katika Uislamu?
Watu wanaweza kuwa wanaeleza kinyume na vile Qur'an inavyosema, na hizo sheria zimetolewa kwa sababu fulani na misingi fulani. Muislamu haruhusiwi kuua nafsi yoyote ile isiyokuwa na hatia. Kama vile nchi ya Kongo inaweza kuwa na haki ya kuua nafsi na kuna kata haina haki ya kuua nafsi. Inategemea na mazingira. Mfano, Wakristo wanafasiri sana upande wa Qur'ani kwamba kuna aya zenyewe Qur'ani Mungu anasema kwamba amenunua nafsi za Waislamu wataua na watauawa. Lakini hizi aya wanapozifasiri hawazifasiri kimsingi. Hapo zilikuwa zinazungumzia, mara nyingi ukisikia aya kuua kwenye Qur'ani, maana kwanza Uislamu ndio umekuwa atake. Sasa kuna kuwa ile kitu ya kujihami. Sasa tujinusuru, huyu mtu anakuja kutaka kuniua, nifanyeje? Ndio ikatolewa amri kwamba Waislamu mnaruhusiwa kulipiza kisasi katika hilo. Hawezi lipiza kisasi na hujafanywa kitu. Mimi niko na wewe hapa, haunichokozi, haunipigi, huji na ngumi, huji na chochote. Alafu mimi nichukue mpanga nikupige?
Acha kabisa.
Dini inanilaumu. Lakini ukisoma katika Walawi 24:16 inasema hivi, atakayelikufuru jina la Bwana na auawe. Kwa nini Wakristo hawajafasiri hiyo andiko mpaka wakimbilie kwenye Qur'ani tu? Ukisoma Isaya 48:10 inasema kwamba usizuie upanga wako usimwage damu. Wala yule atakayefanya kazi ya Bwana kwa ulegevu amelaaniwa, na atakayezuia upanga wake kumwaga damu amelaaniwa. Wewe umeshanua upanga ngapi kwa kumwaga damu?
Mimi? Sasa unajua mimi ni Mkristo, lazima niwe na utayari kujibu swali zako. Katika hiyo kitabu unasoma Mungu alitoa akasema atakayelikufuru jina la Bwana na uawe. Ni kweli na ni mambo ambayo yalitumika katika Israeli. Sababu Samsoni pia alikuwa miongoni mwa watu alikuwa anafanya kazi ya kupingana na hao watu walikuwa wanakufuru jina la Mwenyezi Mungu ambao walimwabudu kwa hizo zama. Lakini sasa sisi upande wetu kwa sasa, cha kwanza Kristo aturuhusu kisasi. Maandiko yanasema kitabu cha Warumi 12:12 kushuka chini anasema ya kuwa kisasi si chetu, ni cha Bwana. Kwa habari za upanga kumwaga damu, ni kweli nisizuize upanga wangu kumwaga damu. Kitabu cha Waebrania 4:12 imetuambia kuwa upanga ni neno la Bwana, sababu inakata upande kuwili. Ndio upanga huo upande wetu. Yaani sisi tunapofanya vita na wapagani, watu ambao hawamwamini Kristo, tunawakata kupitia neno la Bwana.
Nitakusaidia mtangazaji wa habari. Unajua ukiwa mtangazaji wa habari alafu ukijibezi kwenye maandiko pamoja na mimi, nitakuacha njia panda. Kwa sababu andiko kwanza wewe umeniambia Kristo alafu unanipatia andiko la Warumi ambako Kristo hajasema. Ni kosa umelifanya. Kwa sababu unaambia Kristo sisi hajatuamuru hivyo. Kisha unanipatia andiko la Warumi kwenye Kristo haipo. Kwa sababu gani nasema hivyo? Ukisoma katika Mathayo 18 andiko lake la 6 kuanzia 5 mpaka 6, Yesu anasema hivi, yeyote atakayewakosesha katika wadogo hao wanaoniamini, yamfaa afungiwe jiwe la kusagiwa kwenye shingo yake kisha azamishwe kwenye maji. Hajafundisha kuua. Ameukataza watu.
Nimekubali hiyo, lakini sasa sio kumwaga damu za watu.
Basi wewe ukishafungia mtu jiwe kwenye shingo, maana umemwacha hai.
Sasa hilo jiwe sio jiwe la kwetu sisi, sio tena jiwe kama hili.
Ah, wewe ndio unataka kulifasiri kinyume na Yesu. Ukisema sio jiwe kama hii, nabii sasa nipatie andiko anasema hiyo jiwe Yesu alisema sio hili, ni jiwe fulani. Maana na mimi nitakwambia pana, ile panga uliyosikia zamani sio ndio hiyo upanga. Kwa sababu tukisema tukaenda kiuhakika, zamani watu walikuwa wanamkufuru Mungu. Haijamaanisha kwamba leo watu hawamkufuru Mungu. Lakini sheria ambayo tunakwenda nao kiimani, kwa sababu tunaangalia sasa misingi ya nchi tunazoishi. Je, ili hiki kitu tunakifanya kwa misingi ya imani au tunafanya kwa misingi ya nchi jinsi inavyoamua? Kwa sababu tukisema kwamba Biblia itumike kama Biblia, maana inabidi ipingamane na sheria za nchi. Lakini kwa sababu Roman Catholic ambayo ilitengeneza misingi ya Biblia yenyewe iko katika misingi ya serikali, kwa hiyo inabidi izuie baadhi ya vitu fulani. Sio ndo nazuia kumwaga damu. Lakini serikali ya Roma ndio inazuia wewe usimwage damu. So, wakiacha ile wakati ya zamani, leo kuna watu wanaokufuru Mungu. Kwa ukitumikisha hii andiko kama ulivyosema Samsoni aliwaua watu walikuwa wanamkufuru Mungu.
Utaua kabisa.
Sio tu kwa Samsoni. Leo kuna watu wanamkufuru Mungu.
Wapo.
Wewe nikisema Yesu haiko Mungu, wewe unasema mimi nakufuru.
Mimi ukisema kwa Yesu sio Mungu, sisi kusema kwa unakufuru na wewe tu umepungukiwa kwa sehemu fulani.
Maana sijakufuru. Sasa sisi kwenye Qur'ani Mungu anatuambia laqad kafara alladhina qalu inna Allaha masihu ibn Maryam. Wamekufuru wale waliosema kwamba Mwenyezi Mungu ni Masihi mtoto wa Maria. Maana nikusema kwamba wakufuru mpaka leo wapo. Lakini tunafanyaje hukumu yao? Ndio maana ikatumia mijadala. Hivi hatuna nafasi na hatuna sheria ya kuua. Kwa sababu nchi zetu zinaongozwa na nchi za zenyewe zinatakiwa tuwe na amani, si wenyewe lazima tujilazimishe kuwa na amani. Lazima tukubaliane, tufanye mijadala, tusitumie upanga, kwa sababu nyinyi hamjakuja kutupiga sisi vita ili sisi tukamate mipanga. Olo siku Uislamu haiko. Na kwa ufupi ni kwamba Uislamu sisi tumetupatia fursa ya kufanya mijadala na Wakristo, na ndio maana hatuna sababu yoyote ya kufanya nao vita. Maana hapa katika nchi yetu ya Kongo ibada yetu tunaifanya kwa amani na usalama, na serikali inatupatia nafasi ya kufanya mijadala na Wakristo. Yaani baina yetu hakuna vita ya mpanga, lakini tuna vita ya neno la Mungu. Ndio lenyewe tunao sisi. Maana ni kusema kwamba niwaambie wachungaji wanaonisikiliza katika muda kama na huu, wasidhani kwamba Uislamu tuko nao wadui. Lazima waelewe kwamba sisi ni ndugu zao, marafiki zao, kwa ajili ya kufanya nao mijadala. Nikimalizia kwenye Qur'ani 5:82, Mwenyezi Mungu anasema kwamba utawakuta walio maadui kwa watu wengine kuliko watu wengine kwa Uislamu ni Mayahudi na mshirikina wasiokuwa na kitabu. Na utawakuta walio karibu kwa urafiki na Uislamu ni wale wanaosema kwamba sisi ni Wakristo. Hayo ni kwa sababu miongoni mwao mna wanavyoni na wachao Mungu. Na kwa sababu wao Wakristo wakijua haki wanaifuata. Sasa watajuaje haki na kuwahubiria? Maana kujua haki ni mpaka unamfikishia. Ukija na mpanga mtu atakimbia.
Yeah, atakimbia kabisa.
Maana sisi hapa hatuna vita na Mkristo, lazima tuhubiriane nao kwa hiyo fursa ambayo tumepata katika nchi yetu.
Yeah. Yaani hiyo ni kifupi tu, watu ndio wananukuu vibaya kuhusu habari za Waislamu kuwa watu bila sababu za msingi kabisa.
Ndiyo, ni kweli kabisa.
Yaani ni makosa ya kunukuu ya watu tu.
Ni watu ndio wanatunukuu vibaya, kutuwazia Uislamu vibaya. Watu wanatuita majina mengi, wachawi, washirikina, wakaguzi, sijui wa nani. Yaani majina mengi tunapewa. Lakini tunamshukuru Mungu. Kwa sababu kila unapotusema si vibaya, mtu analazimika atusogelee, atujue. Kwa sababu gani na wewe leo umekuja hapa? Kwa kuwa labda ulikuwa unaona mashaka fulani, Uislamu unasemaga hivi, Uislamu unasema kwamba wanafuga majini. Acha ndiye niwaulize. Kwa hiyo leo tunabahatika mimi na wewe kujuzana kwamba katika Uislamu habari ya majini ni bangi na polisi. Naam, inshallah.
Sasa jambo la kujiuliza hapa mwenyewe kibinafsi kwanza. Umeyasema vizuri kwa ni watu ndo wanaonukuu mambo vibaya. Sana ukiangalia vizuri kuna watu wa Kristo ambao wanaitamani Uislamu kiasi wanatoa maneno kama hayo, mengine ni ya kashfa venye umesema hapo, wanaabudu mizimu na kadhalika. Sasa wewe unahisi kwa nini watu wanautamani Uislamu? Yaani kiasi mara kiasi hicho?
Naam, niseme kwamba mtu wa kwanza kutukana Uislamu ni kwa sababu hajausogelea. Na watu wanatamani Uislamu kwa sababu Uislamu ni dini ya amani, tena dini ya salama. Na naamini kwamba ni kuambie kitu kimoja, labda utafanya uchunguzi. Hapa tulivyo katika mji wetu wa Bukavu. Tukiamua sisi Uislamu kwamba Uislamu wote tunafuga virago, tunafunga virago, twende nchi nyingine. Wallahi na kuapia ndugu yangu, hakuna Mkristo ataishi hapa mwenyewe.
Kwa nini?
Kwa sababu tukitoka sisi tumeondoka na amani. Yaani Wakristo wanaishi kwa amani ya Uislamu. Dua zetu tunapoomba sisi dua tunaombeaga Wakristo. Mungu wape amani wasiokuwa Uislamu na Uislamu wape amani. Nchi yetu ya Kongo ipe amani. Tukifunga hivi mikono, ndugu yangu tahama.
Yaani tuna survive sababu ya Waislamu kwa dua zao.
Kwa dua zetu ndio maana mnaishi hapa.
Mbona hata sisi pia tunapiga dua kwa ajili ya watu wote? Kwa nini nyinyi msisi kwa dua za Wakristo?
Kwa sababu mimi na imani kwamba dua ya Wakristo ifike kwa Mungu.
Najua kuna mtu ambaye atashangaa sana na hizi hotuba zako.
Naam.
Sasa ni kipi kinafanya usio na imani kabisa kwa dua zao zinafika kwa Mungu?
Inatokana na hali jinsi tunavyoona Wakristo. Kwa sababu kuna kitu moja ulikiongea hapa, kuna Wakristo wengi wanaibuka kutangaza Ukristo lakini hawana ile imani ya Kikristo, wanatukanisha Ukristo. Na la pili naweza nikasema kwamba Ukristo ni kweli wao wanaamini kwamba wanamuomba Mungu. Lakini sisi katika uchunguzi na uasilia na uhalisia tunaona kama vile hamjamuomba Mungu. Ndio maana naweza nikasema kwamba wewe ukiniombea dua siamini kama inafika, kwa sababu unayemuomba sio yule Mungu ambaye anastahili kuabudiwa. Licha akili yako inakwambia yule Mungu wa kuabudiwa ndio mimi naomba, lakini dua unayopeleka fasi nyingine.
Na sasa ni hatari sana. Basi tupatie mipangilio yako ya kazi. Unaandaa kufanya project gani katika kazi ya kufanya kazi ya kuhubiria watu wamjue Allah Mwenyezi Mungu? Unaandaa kufanya kazi gani? Mijadala ikiwemo na mikutano na kadhalika. Mipango yako ni gani?
Naam, kwa mwezi huu kwanza nipate nafasi ya kuambia watazamaji ambao watatufuata katika channel yako hii kwamba sisi tuna program ya mikutano kila Jumatano, yani kisema mardi na mercredi na jeudi na samedi na dimanche, kila usiku na saa 4 usiku hadi saa 6 za usiku. Tunapatikana kwenye njia ya YouTube. Unaweza ukafungua YouTube yako kaandika DUG TV1, au kuna media nyingine ambayo ni ya jamaa yangu yuko Marekani inaitwa Aburas Media, na kwenye TikTok na Facebook yangu tunapita live. Ukiandika tu DUG TV utatukutana kwenye mitandao ya kijamii na mbalimbali. Tunafanya misafara hapa karibu karibu, miji za karibu karibu kama vile Makavumu, Miti, Katana, Kabamba kwa ajili ya kufanya mijadala midogo midogo. Ila inshallah tunafikiria namna ya kufanya mjadala mkubwa katika mji wetu huu wa Bukavu, lakini bado hatujajipanga sawa sawa, kwa maana hatujawa na wachungaji wenyewe tutaongea nao ili tulipangilie kwa usawa, lakini inshallah muda ukifika tutawaambia watu inshallah.
Yeah. Na toa basi ujumbe kwa watu, labda ni shauri kwa wachungaji wengine waziri na kadhalika. Ulikuwa na message gani ya kuwatupia kwa mwisho?
Na message yangu, ujumbe wangu kwa Wakristo wanaotusikiliza na wachungaji na haswa na Waislamu vile vile, niwaambie kwamba sisi wahadhiri wa Kiislamu hatuna uadui na Wakristo na dini ya Kiislamu haina uadui na Wakristo. Dini yetu ni dini ya amani, na tunaomba yoyote ambaye atakuwa labda anatamani kujadili na sisi katika misingi ya kiamani, tunamwambia milango iko wazi na karibu sana kwenye ofisi zetu. Ukatuandikia barua tutakujibu, hata message kupitia namba ya simu tunaweza tukakujibu, ili mradi tuhakikishe kwamba taifa hili tunaliokuwa na kulipeleka kwa Mungu. Na mimi nadhani kwamba ndio itikadi ya kila mmoja ambaye anatangaza habari ya Mungu. Kwa hiyo niseme kwamba asante kwa wote wanatusikiliza, bila kusahau channel yetu hii useme inaitwaje tena?
Inaitwa EG1 TV.
EG1 TV, nikaribishe tena na isichoke kututembelea na karibu tena katika muda mwingine.
Ya, tunashukuru sana kwa kupewa hiyo nafasi mwalimu, na kwa kupiga hizo story tumeshukuru sana, maana wengi walitamani wajue zaidi kuhusiana na habari za mwalimu Upanga wa Radi, lakini na imani bila shaka kwa sehemu fulani watakuwa wameridhika kiasi. Tushukuru kwa siku ya leo mwalimu. Au sahau mpendwa wetu msikilizaji wa kipindi chetu cha EG1 TV, tuliamua kudandia katika anga za juu pia kwa siku ya leo kwa kutembelea moja kati ya mangunguri, yani wa mashehe ambao wanafanya kazi katika Uislamu kwa kuitetea imani ya kwao, ambaye ni Upanga wa Radi. Usahau kutufollow kwenye mtandao wetu wa YouTube, nenda kaandika EG1 TV, utapata hapo habari zetu kwa wingi, ikiwemo mijadala, mafundisho, moja kati ya mahojiano ambayo tumefanya na walimu tofauti tofauti. Tunakupenda sana, asante kwa kuendelea kutusapoti kazi, asante kwa.